Naitwa Leonard Makei, ni occupation therapist na ni mtaalamu wa afya ya akili katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Kwa hiyo niko kwenye kitengo cha utengamao au rehabilitation. Kwenye kitengo chetu tunahudumia magonjwa mengi au condition nyingi za watoto ikiwemo usonji au autism. Kwa kifupi kabisa, autism ni ugonjwa au ni hali ambayo inasababisha mtoto anakuwa ni neurobehavioral condition ambayo inamsababisha mtoto anakuwa hana utulivu, anakosa utulivu, hana good communication skills, hana social interaction, ambayo hiyo inamfanya anaonekana katika jamii ni mtoto wa tofauti. Katika usonji watoto wanaanza kupata ile hali ya usonji akiwa na umri wa kuanzia mwaka 1 na miezi 6 ndo dalili zinaanza kuonekana mpaka miaka 5 tunakuwa tumeshaona dalili zote. Lakini katika huo umri mara nyingi wazazi wanakuja na wanamleta mtoto akiwa tayari na miaka 2 mpaka 4 ndo wanakuja kugundua kwamba mtoto ana shida ya usonji. Sababu za usonji mpaka sasa hivi research zinaendelea kufanyika. Bado hakujaonyesha sababu maalum, ingawa wengine wanasema kwamba ni mabadiliko ya tabia nchi, mazingira, wengine ni kurithi, wengine wanasema wakati mtoto akiwa amejifungua, lakini bado hakuna sababu maalum au sababu ya uhakika kabisa mpaka sasa hivi. Lakini kwa takwimu kwetu sisi hapa tunaona watoto wenye usonji takriban new case, tunaona kila mwezi tunapata new case ya watoto wenye usonji wawili, na research zinaonyesha kati ya watoto 8 mmoja anaweza kawa na shida ya usonji. Kati ya watoto 8 mmoja anaweza kawa na shida ya usonji. Na kwetu sisi hapa tuna kliniki ya usonji kila Ijumaa. Kwa tuna sasa hivi kwa mwaka tunahudumia watoto takribani 30 mpaka 35 watoto wenye usonji. Na wao usonji kuanzia miaka 2 mpaka 5, wengine wanaenda mpaka 7. Ndo watoto ambao tunawahudumia hapa. Wengine wameshaanza shule, wengine wanaendelea kupata matibabu hapa, wengine wanafanya shughuli zao maalum. Dalili za watoto wenye usonji, ya kwanza wanakuwa na poor communication skills, hawezi kuzungumza, anakuwa kuzungumza na mazingira, kuzungumza na watu, hawezi kuzungumza, ile communication skills inakuwa ni mbovu kwake. Pili, anakuwa na tabia ambazo ni tofauti kidogo na watoto wengine, manake anakuwa anakosa utulivu, hawezi kufanya kitu kimoja akamaliza, anakuwa anafanya vitu kwa interest, anachagua vitu, ni mtu wa kuchagua vitu. Anakuwa na ile kuchagua vyakula, kuchagua nguo, kuchagua viatu, wanakuwa very selective. Pia watoto mara nyingi wanakuwa na ile hali ya kupiga kelele ambazo sio za anapiga tu kelele pasipokuwa na sababu yoyote. Sometimes wanakuwa na hasira pale ambapo wanakosa kitu ambacho wanakihitaji kwa wakati. Sasa ikifika wakati akiwa na njaa afu hakuna chakula, anakuwa na hasira, anaweza akapiga vitu, akajing'ata hivyo. Wanakuwa na tabia ya kula pia vitu ambavyo haviliki, mfano sabuni, wengine mawe, wengine anakwangua, wengine wanalamba ukuta, wanakuwa na hiyo tabia. Wengine wanakuwa na tabia ya kuchezea maji, wanafungulia maji kwenye bomba au wanachezea maji kwenye makarai, wanakuwa wanasikia ile sauti ya maji yanavyotiririka kwenye bomba. Kuna wengine wanakuwa na kuongea kwao wanatumia kwa ishara, haizi kusema yote lakini anatumia kwa ishara, lakini yule ambao ameanza matibabu. Kiujumla Hawa watoto sio kwamba hawana akili, jamii inawatenga, wanasema hawana akili, wamechanganyikiwa, lakini hapana. Hawa watoto ndo watoto ambao ndo wana high IQ kuliko hata sisi hapa tulipo. Yaani tukisema high IQ, wana uwezo wa ku thinking ability yao ni kubwa, wana ability moja ya kucopy and kupaste, yani kama ilivyo. Kwa hiyo kuna watoto mwingine, tuna mtoto ambaye akienda mjini na mama yake, akirudi nyumbani anachora njia zote walizozipita kwa ukamilifu. Na kuna mtoto mwingine anaangalia habari, sasa anaangalia habari ya ITV, akiangalia habari ya ITV akimaliza ile saa 2 mpaka ile saa 3 ana uwezo wa kusema habari yote yote kwa ukamilifu bila kusoma mahali popote. Kwa hiyo ni watoto ambao wenye high IQ kuliko watoto wengine. Pia wana uwezo mkubwa sana wa masuala ya hesabu na fizikia. Very good in mathematics and physics, ambao wazuri sana kwenye hiyo. Wakipata therapy vizuri, akipata concentration vizuri, anakuwa na huo uwezo. Wengine ni wazuri sana kwenye kuchora na kupaint, yani kuchora, kumchora mtu kama alivyo na kupaint. Wengine wanakuwa wazuri sana kwenye cramming, yani ile cramming atacho ukikisema kitu tu na yeye hivyo hivyo amekidaka darasani kama kilivyo. Kwa hiyo hawa watoto wanatengwa na jamii kwa sababu jamii inaona kwamba hawana akili, lakini ni watoto wenye akili sana. Lakini hawa watoto pia they are good in IT, software applications hizi. Tukiangalia WhatsApp, Facebook walioigundua Facebook ni mtoto wenye usonji, ni autistic, alitengeneza ili aweze kupata communication within the campus ya university, yani campus yake chuoni, ili aweze kupata communication. Kwa hiyo from there ikawa inazidi kukua ile Facebook. Kwa hiyo tunavyoona hizi software ambazo tunatumia kwenye communication hizi zote ni watoto wenye usonji wanazitengeneza. Kwa hiyo they are very good kutengeneza saa, hizi saa ambazo tunazivaa smartwatch, hizi saa za ukutani wanatengeneza. Pia wana uwezo mkubwa, wakipata therapy nzuri, wana uwezo mkubwa sana wa kukaa, kuconcentrate na kufanya mambo. Na sasa hivi vitu vya software kwa muda mrefu. Ana uwezo wa kukaa tofauti na sisi hapa, vinahitaji umakini, lakini wao wanaweza kukaa kwa muda mrefu. Kikubwa kingine katika hospitali yetu ya mkoa wa Kitete tunatoa hiyo huduma na tuna vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinawasaidia watoto na watoto wengi wamepata hiyo huduma, na wengine wako mashuleni, wengine wako special schools ambao wanasomea vitu tofauti tofauti. Tuna mtoto ambaye anasomea masuala ya kuchora Nairobi, Kenya. Yuko Kenya anasomea masuala ya kuchora tu, painting and drawing, masuala hiyo art and craft. Kwa mkoa wa Tabora hili swala ni kubwa, sema hakuna uelewa bado, wananchi hawana uelewa bado. Watoto wengi wako manyumbani, wengi sana. Kama kwa mwezi tunapata new case wawili, maana yake kushirikiana na daktari bingwa wa watoto. Kwa hiyo inaonekana kesi ni kubwa sana, bado uelewa hujawafikia wananchi. Bado tunarudi kusema kwamba hatuna sababu, yani hakuna sababu maalum inayotuonyesha kwamba sababu ya usonji ni nini, bado hatuna. Kwa hiyo kui prevent, I don't know tunafanyaje, lakini hatuna sababu maalum mpaka sasa hivi. Kuna research nyingine inasema ni mazingira, kuna research nyingine wanasema watoto labda wakati wa kujifungua, wengine wanasema ni masuala ya kurithi, lakini ukiangalia watoto wao, ukiangalia wazazi wanaowaleta watoto wengi, ukiwauliza kuna mtu yote mwenye changamoto au kuna mtoto yote mwenye changamoto alishaipata kwenye familia, upande wa baba, upande wa mama, wanasema hapana. Kwa hiyo unakuta hapana, hakuna. Na kuna research nyingine ambayo kuna mtu mmoja alishafanya, anasema ni kati ya familia zenye uwezo, alifanya research za familia wenye uwezo 10. Kwa hiyo amegundua familia 9 zenye uwezo ndo wana watoto wenye usonji. Kwa hiyo wengi watoto wenye usonji ukiwaangalia, research inaonyesha kwamba wametoka kwenye familia zenye uwezo. Kwanza, mtoto mwenye usonji wanafanya vitu kwa interest, anahitaji kitu kimoja, sawa.
Kwa interest. Kwa hiyo ikaja kugundulika kwamba akiwa akipata concentration vizuri, therapy ikianza vizuri, wana stick kwenye kitu kimoja. Kwa akistick kwenye kitu kimoja, they are very good, anakuwa very competent kwenye hicho kitu kimoja. That's why unaona wako very, akistick kwenye masuala ya IT, anakuwa very good in IT. Kwa hiyo huwezi mbadilisha kwenye kitu kingine. Akistick kwenye masuala ya hesabu, huwezi kumbadilisha kwenye kitu kingine, ana stick kwenye hesabu. Kwa hiyo na pia wana high IQ, kumbuka hilo. Nimeshakwambia kwamba wana high IQ. IQ yao, ufikiri wao ni mkubwa sana kwa kufikiri. Mtoto mwenye usonji ana lack communication skills, lakini mara nyingi wanaanza na non-verbal communication skills. Non-verbal communication skills ni ile hali ambayo anaweza kuonyesha kwa ishara, kwa kitu, kwa mkono hivyo. Lakini baadaye tuna speech therapist hapa ambaye anaweza kabisa huwa anawaona, tunawafundisha namna gani ya kufanya communication skills. Kwa hiyo baadaye wanakuwa wanaongea, lakini hawaongei sana. Naomba niwape mfano wa Bill Gates, ni mmoja wapo mwenye ni autistic. That's why naamini katika for kazi yenu za kila siku hamjai muona Bill Gates akiongea. Kuna mtu alishaimwona Bill Gates akiongea? Yes. Bill Gates haongei sana, lakini haimaanishi kwamba ni bubu. Anaongea lakini sio sana. Nafikiri mmenielewa. Pia watoto wenye autistic wana poor eye contact. Mimi ninavyoangalia nyie ni tofauti na wao. Wao hawawezi kumwangalia mtu. Kwa hiyo ni mojawapo ya dalili huwa tunaangalia eye contact. Anakuwa so ile anaangalia huku anakusa, yani hivyo anakuwa na hiyo hali. That's why so bubu wanaongea, wanafanya communication baadaye, lakini so kwa sana. Yani akihitaji kitu usipofanya yeye ndo anakifanya, au anakasirika. Akiwa mtoto unaona anaonyesha aggressive usoni, either analia au anapiga kelele hivyo, ukimpa ananyamaza. Hii ni hali, sio ugonjwa kama malaria ambao utatibu afu itaondoka. Autism ni condition ambao muda inakuwepo, lakini tunachofanya ni zile dalili. Tunachofanya matibabu ni ya zile dalili. Haongei, hafanyi communication skills, tufanye apate communication skills. Hana concentration, hawezi kuwa hana concentration and attention, tuhakikishe huyu mtoto amepata concentration and attention, lakini still autism ipo. Kwa ni zile dalili tunazitibu, na matibabu yake yako kwa njia mbili. Kuna matibabu ya kwa njia ya dawa, wengine wanatumia dawa, lakini matibabu kubwa kabisa ni ya therapy. Lazima tumfundishe mtoto namna gani nzuri ya kuishi na watu, ya kuongea, ya ku take self care ile mwenyewe, ya kuswaki, ya kuvaa, ya kujua kula. Ile ni kitu muhimu sana ambacho ndo kinafanya wazazi wamlete akiwa na ule umri. Anasema mwanangu hawezi kuvaa mwenyewe, hali mwenyewe hivyo. Kwa hiyo unakuta tunawafundisha namna gani ya kuswaki, namna gani ya kuvaa, namna gani ya kucheza na watoto, kwa sababu mtoto ndo kazi yake kubwa kuplay. Play kwake ndo kazi yake kubwa ya mtoto. Kwa hiyo namna gani ya kusocialize na watoto wenzake ili aweze kucheza, awe wabunifu katika ile michezo, ndio inapata wanakuwa very creative, ndio inafanya kufanya creativity kwenye memory. Kwanza kabisa tunapokea new case. Naomba unielewe. New case. Kwa kuna watoto wengine ni follow up na kuna wengine new case. Kwa kama tunapokea watoto wapya kwa mwezi takriban wawili, manake kuna wengine ambao tunafanya follow up. Tunashukuru Mungu sana, watoto wetu, watoto ambao wanakuja tunawafanyia therapy na wazazi nyumbani pia wanawafanyia therapy, manake wengi wako in schooling age, kwa wengi wako mashuleni. Changamoto iliyokuwepo ni kwamba baadhi ya shule za hapa Tabora bado hazijawatambua watoto, kwa hiyo inawapa ugumu kwenye mazingira ya shuleni. Lakini sisi tunaanza kuongea na wakuu wa shule kuwaelimisha kwamba hii ni ugonjwa ambao wakipata therapy wanaweza kukaa madarasani kama watoto wengine. Kwa hiyo hata mtoto ambao mtamuona hapo yuko shule ya kawaida kabisa, anasoma na watoto wa kawaida kabisa, na anakaa tu darasani, anafanya vizuri, anafanya mitihani na anaperform vizuri.